Moja ya kitu ambacho naamini Chilambo anapata bahati, anamkuta Kapombe akiwa anaelekea mwishoni.
Nyinyi mlisema hivyo hivyo kwa Zimbwe kwamba
Yaani hao wengine uliowataja hao wamemkuta Kapombe akiwa on top. Ni kweli anaelekea elekea.
yule beki
Yaani Shomari ambaye alikaribiana labda na Israel au Shomari aliyekutana labda na Nicholas na Zana ni tofauti na sasa. Simaanishi kwamba ndio kabisa ameshaisha, hapana. Uje moja eneo ambalo Shomari anawazidi madefender wengi na huwa wanashindwa kumpa chance, na kuna muda walimu huwa wanaopt kwenda naye hata kama wanahisi labda energy imepungua. Ni eneo moja tu pale ambapo anakatisha mstari wa kati kwenda mbele. Inawezekana asiwe fullback ambaye amejaliwa sifa nyingi sana za kiuzuiaji, lakini fullback mzuri sana timu ikiwa na mpira mguuni, kuanzia kiuchezaji, lakini pale na namna ambavyo pia anaioffer timu wakati inashambulia.
Ndio.
Msimu uliopita namna ambavyo alikuwa anamtumia Fadlu, Simba ikiwa inashambulia mara nyingi sana kuwa unamkuta Shomari anaongeza idadi ya watu kwenye box. Mipira mingi yani wakati Simba ina attack unamkuta yupo kwenye box. Eneo ambalo alikuwa anategemea labda yupo mshambuliaji wa kati unamkuta Shomari yuko pale. Ni jukumu ambalo fullback yoyote nchi hii inawezekana kampa asilifanye kwa usahihi kama ambavyo Shomari anafanya. Na ndio eneo ambalo anawazidi hawa wengi sana. Na uzuri ni kwamba Simba ana michezo michache sana ambayo anahitaji kuzuia muda wote. Michezo mingi yani anakuwa bosi wa mchezo.
Kwa ligi ya Tanzania. Lakini Simba mbali na hivyo pia mashabiki wa Simba wana mahitaji yao kwa walinzi wa kulia.
Sawa.
Unaona yule bwana sio
Mbona huyu cross anapiga vibaya?
apige cross bwana huyu vipi?
Ndio hicho sasa, ndio hapo huwa anawazidi.
Mahitaji yao ya msingi hata kama washambuliwi.
Israel alivyokuja alimpa Charles Shomari namna ambavyo alikuwa na uwezo mzuri sana wa kuzuia Israel. Na alikuwa anacheza paka kushoto, nakumbuka akacheza pande zote mbili. Lakini sasa kuna muda kama nilivyosema, Simba michezo mingi yeye ndo anaicontrol. Yaani sio michezo mingi yeye huwa hazuii. Sasa kama una defender au fullback ambaye ubora wake mkubwa ni kwenye kuzuia kuliko kushambulia, kuna muda unaonekana wewe ni useless kwa sababu huisaidii timu kwenda mbele. Hapo ndipo Shomari huwa anawazidi. Chilambo hana tofauti kubwa sana na Israel Patrick Mwenda. Yaani ni mzuiaji mzuri. Lakini akivuka mstari wa kati kwenda mbele, kuna baadhi ya majukumu kimpa hata afanya kwa ubora kama ambavyo anafanya Kapombe. Ingetokea leo Simba anamtangaza labda Lusajo Mwaikenda, ningesema yes, leo kazini kwa Shomari kuna kazi.
Kuna kazi.
Lakini Chilambo naona bado ni daraja lile lile la kina Israel. Lakini tofauti ndo hapo Kapombe anaelekea mwishoni. Uje paka Duchu kacheza mwisho mwishoni.
Sana.
Paka finali ya FA Kapombe akiwa yuko bench. Ni kitu ambacho naona kuna ahueni. Sijui msimu ujao Kapombe atakujaje, kwa sababu hawa watu bwana, kuna muda ujue umenitajia Mohamed Hussein hapa. Kuna msimu ulikuwa umeisha. Walikuwa wanaonekana kabisa hawa watu ndio wameenda kuisha. Lakini msimu unaofuatia ulivyoanza ikawa tofauti.
Si unamkumbuka Mohamed Hussein wa kipindi kile cha Asante Kwasi? Asante Kwasi alizima goli pale kwenye mbavu ya kushoto ya Simba.
Ilikuwa noma kipindi kile.
Lakini msimu uliofuata Mohamed Hussein akaibuka tena na akaja kuchukua namba.
Ukiangalia kwenye kikosi cha Azam FC, Nathaniel Chilambo alikuwa anaanzia bench. Chaguo la kwanza ni Captain Lusajo, lakini ametua kwenye klabu ya Mnyama Simba ambako yuko Shomari Kapombe, yuko David Kameta Duchu. Anakwenda kucheza kwenye kikosi cha Simba au naye amechukuliwa kwa ajili ya backup ya hawa wawili? Kama Azam tu alikuwa hachezi kikosi cha kwanza.
Ukiangalia sio kwamba alikuwa hachezi. Azam alikuwa anacheza, lakini utazungumzia kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu falsafa ya mwalimu wa Azam katika mechi nyingi ambazo alikuwa anacheza kwenye ligi kuu na mashindano mengine ilikuwa ni kwamba wao ndio walikuwa wana dominate mchezo. Kwa kama timu ina dominate mchezo, muda mwingi watakuwa wanashambulia. Unahitaji uwe una mawinga lakini pia na mabeki ama wing back zako ziwe zina uwezo wa kusaidia mawinga kwa ajili ya kushambulia na kupeleka mashambulizi kwa mpinzani. Kwa hiyo ukija kwenye fakta hiyo utamuona kabisa Lusajo Mwaikenda ni bora katika hilo kwa sababu ni mzuri katika kukimbia na kupandisha mashambulizi. Lakini ilipokuwa ikifika muda timu inahitaji kujilinda zaidi, ulikuwa unaona kabisa mwalimu anafanya sababu, anamuingiza Nathaniel Chilambo kwa sababu Nathaniel Chilambo ni mzuri katika kukaba na kuna muda mimi waga na mtem katika aina yake ya uchezaji kama anavyocheza Trent Alexander-Arnold. Kuna muda yes, ile style ya kiuchezaji. Sijasema kwamba na kiwango kama cha Trent. Usininukuu vibaya. Sijasema na kiwango kama cha Trent. Style yake Nathaniel Chilambo.
Unazungumzia na Chilambo Mwaikenda kama Trent.
Yes, kuna muda kama Trent Alexander-Arnold.
Kama nani?
Style yake ya kucheza.
Chilambo.
Yes, kwa sababu kuna muda na
Amesema Staili ya kiuchezaji.
Ndio staili ya kiuchezaji. Kwa sababu kuna mbona mnacheka? Mbona mnacheka? Yes. Yeah, kuna muda inapofika katika ile factor ya uzuiaji, anakuwa unaweza kumuona anacheza kama namba 6 na anakuwa anawasaidia, yes, anakuwa anawasaidia wale mabeki wake kulinda. Kwa hiyo hiyo ni jinsi ambavyo alikuwa anatumika Azam. Sasa katika kikosi cha Simba amekuja kwenye kikosi ambacho kuna wachezaji ambao wana viwango tofauti. Shomari Kapombe amekuwa the best kwa muda mrefu na mpaka hivi sasa still the best katika kikosi cha Simba. Huwezi ukasema kwamba anakuja moja kwa moja kumuondoa kwenye namba yake. Sasa itategemea na style of play ya mwalimu Steven Barker ambaye atakuwa nayo. Ikifika kwenye zile mechi timu imecheza, imeshambulia, labda tayari wamepata magoli, wanataka sasa warudi nyuma wapumzike, wacheze mpira. Nathan Chilambo atapata namba ya kuingia kucheza. Lakini kuna game nyingine utaingia Shomari Kapombe hata kupa ubora ule siku zote kwamba kuna mechi itafika inakuwa ngumu kwa upande wenu. Mnaona kabisa kwamba hapa tunaitakiwa tuwe tuna idadi kubwa sana ya watu wenye kaliba ya ulinzi. Automatically Nathaniel Chilambo atapata namba ya kucheza kwenye kikosi. Lakini pia kitu kingine ni msimu ambao una mashindano mengi. Tulikuwa tunazungumza hapa issue ya ratiba ambayo itakuwa na mashindano mengi. Unatakiwa uwe na wachezaji wengi wenye viwango sawa ama ambao hawapishani sana kwenye ubora wa viwango ili waweze kusaidia katika mashindano yako mengi ambayo unakwenda kuyashiriki ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa mimi binafsi naamini Nathaniel Chilambo nafasi yake ya kupata namba kwenye kikosi cha Simba ipo na anatakiwa kwanza awe na moyo wa subra wa kusubiria, kwa sababu amezungumza hapa Nsajigwa. Shomari Kapombe alipofika anahitaji usaidizi wa mtu ambaye atakuja kumwachia kijiti endapo ataondoka katika kikosi cha Simba.
Kila msimu ukianza timu zikiwa zinasajili hivi, wachambuzi mnatuambia kwamba Simba na Yanga zinakuwa na mahitaji ya wachezaji wengi.
Yes.
Kwa sababu wana michuano mingi. Lakini hao kina Shomari Kapombe, kina Mohamed Hussein huko huko ambapo kuna michuano mingi wanatwanga hadi huko.
Sasa mtu ukamzuia.
Yaani kombe pekee ambalo watakaocheza wengine ni labda lile la muungano sijui huko. Lakini iliyobakia CRDB sijui kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Champions League.
Tahadhari ni muhimu kaka.
So wamekuja hapa wakina nani wale, iko wapi saizi yule Valente?
Ubora hakuna, tufanyeje?
Valente Noma alikuja pale Simba, watu wakasema
Tahadhari ni muhimu kaka. Na unajua jana wakati tunazungumza hapa na Hamisa, kuna issue tulizungumzia. Yaani unajua ili uweze kupata namba ya kudumu kwenye kikosi, hamna mtu anaweza akasema kwa sababu huyu tunamfahamu au amesajiliwa na kiongozi fulani apewe namba ya kuanza moja kwa moja hata kama ubora wake utakuwa sio mzuri. Yaani unatakiwa wewe katika uwanja wa mazoezi upambane na umshawishi mwalimu kwamba kutokana na mahitaji ya mwalimu katika mechi ambayo tunaiendea, kwa sababu kila mchezo unakuwa una approach tofauti kwa walimu. Kwamba kwa approach ambayo mwalimu anayo kuelekea kwenye mchezo huu, kwa kiwango ambacho nimekionyesha mazoezini, automatically 100% mimi nakwenda kupata namba. Sasa usipomshawishi mwalimu mazoezini, utaendelea kusugua benchi na utasubiria kwamba mwenzangu apate majeraha au apate adhabu, mimi ndo nipate chance ya kwanza.
Bana, Young Africans wameshusha mashine nyingine sali moja lililopita wamemchukua Hussein. Safari ya kutoa makombe Young Africans kupitia kwenye peji yao wameandika safari ya kutoa makombe kwa Hussein inakwenda rasmi, na nikiangalia huyu kijana anatokea Mashujaa.
Hussein nani?
Hussein Juma Mihambo kutokea Mashujaa.
Unajua hizo sajili hiyo ya Chuga, si nilikuwa ni nani naongea naye? Si ni wewe? Kwamba mbona kama vile wanachukuliaga wengi afu tuone wanaenda wapi?
Kwamba wakina Emanengo, wakina Emanengo nao
Kila dirisha zingatia Simba, Yanga, achana na hao ambao wamekomaa au juniors na hata watu ambao wamekomaa.
Sababu huyu ni kinda kabisa, ni bwana mdogo.
Ehe, yani wanachukuliaga wengi lakini baada ya muda huelewi. Kwa mfano Shean.
Shan Rashid.
Mpaka sasa haja proof cha kutosha. Yani imefika wakati anataja mpaka kutolewa kwa mkopo Singida huko.
Shan aliwahi kupata nafasi kwenye timu ya taifa kwenye CHAN michuano ile.
Of course amecheza. Si yule Abdul Nasir, Casemiro, wakina Chasambi hawa.
Casemiro yule.
Yaani huwa wanakuja, wanashukuriwa lakini huwa huoni kama wanaenda kutumika wapi.
Kuna ile programu yao Young Africans ilikuwa inaitwa Yanga ya Kijani, sijui kama sikosei. Walikuwa na jina lao fulani wanaita, wakachukua kina Nkane wale kipindi kile, unakumbuka? Kina Nkane wale goalkeeper yule Msheri na nani wakawachukua pale, lakini matokeo yake
Aliyekuwepo kipindi kile alijitahidi kuwatumia lakini baada ya kuondoka tu Nabi, mambo yalibadilika.
Nabi
Sababu Nkane alicheza cheza ule msimu mpaka Yanga anashinda ubingwa FA League, alikuwa na mchango mkubwa sana.
mpaka kipindi fulani kina Nkane wakawa wanasema kuna kiongozi wao wa benchi sijui. Kukaa benchi kuna kiongozi wa benchi.
Na unajua Msheri ameingia, unajua Msheri aliingia dirisha dogo. Ule msimu Yanga ameanza msimu na goalkeeper namba 1 Diarra, Diarra ndo katoka Burundi, Rwanda.
Diarra Burundi.
Alitoka Burundi nadhani.
Burundi,
Amekuja pale kwanza wengi walikuwa wanahisi yule sio Mtanzania kama kulipa namba 2.
Ndio.
Sasa moja ya story ya kusikitisha ambayo nilipata. Inaambia Diarra aliitwa kikosi cha timu ya taifa ya Mali 2021, ilifanyika 2022 Januari.
Djigui Diarra.
So naambia Diarra inasemekana, lakini kwa story nilipata. Akasema bwana mimi siwezi kuwa namba 1 hapa, tafuteni mtu. Ndio akaenda akachukulia Mshery. Story fulani ya kusikitisha hivi.
Kwamba kwa hichi ninachokiona ndani ya kikosi ili kuepuka lawama.
Bwana mimi siwezi.
Yaani Diarra akawaambia viongozi wa Young Africans kwamba tafuteni kipa mwingine awe namba 1.
Inasemekana Diarra wakati anaenda
Diarra Simon ameenda kucheza Mali.
AFCON, ndo akachukulia Mshery. Na kama nakumbuka Mshery alivyokuja tu akaubonda mpaka Diarra anarejea.
Kwa hiyo Diarra akasema bana, Na wajua wananchi.
Ni ngoma nzito. Kama ni kweli, ni swali la kusikitisha sana.
Anajipima. Lakini pia naangalia kwa Azam FC nao pia leo wameshusha mashine hii kutokea maeneo ya pale kutoka pale maeneo ya Uganda, anaitwa Hassan Mubiri akitokea Sports Club Via ama Villa kutokea pale nchini Uganda. Azam FC nao hawapoi, wamechukua mashine nyingine. Ukiangalia kwenye picha unajua kabisa huyu ni mtu wa kazi. Yaani ukimwangalia jinsi alivyokaa kwenye picha,
Sasa wewe Steve ukianza kuthaminisha wachezaji ubora kwa kuangalia picha.
Yani unajua mtu anatisha, ukimuona anatisha kwenye goal machine.
Wewe unamkumbuka Michael Sarpong? Goal machine.
Mashine hiyo. Sema kibongo bongo tu hapa mambo mengi.
Unamkumbuka Junior Lokosa?
Mashine nyingine umeitaja hiyo.
Sio, unaelewa. Kwa yaani ukimwangalia akina Yikipe ya Mie.
Mashine hiyo.
Yaani ukimwangalia hivi sura na umbo lake.
Unataja mashine tu leo.
Unasema mtu huyo hapa.
Zote mashine. Taarifa nyingine nimeona pia kwamba Young Africans wapo kwenye mchakato ama wapo kwenye harakati za mwisho kabisa za kuiania saini ya Morris Chukwu, raia wa Nigeria ambaye ana miaka 23, baada ya kuachana na Singida Black Stars. Huenda Young Africans wakamchukua kwa ajili ya msimu unaokuja, wakimtumia kwenye michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Bana, tukiondoka hapo au mjomba una
Mimi nahisi kwenye issue ya wachezaji wa Kitanzania hao nahisi issue kubwa ni mindset tu ambayo inakuwa inawasumbua na mentality wanazokuwa nazo. Na kweli hivi vilabu havitoi nafasi nzuri sana ya vijana kukua, lakini unajua unapokuwa umeshacheza ligi kuu tayari, kwa sababu wengi wao wameshasajiliwa hapo, wametoka kwenye timu mbalimbali. Kwa mfano kama Nkana alitoka Biashara, huyu Chuga Boy ametoka Fountain Gate, si ndio? Wala kina Casemiro alitoka ligi ya Zanzibar ambako tayari kule walikuwa washakuwa mapro. Sasa unapofika kwa mfano Casemiro kipindi anafika Young Africans, mtu wa kwanza ambaye alimkubali ni Djigui Diarra. Mwambia msemaji wa Young Africans kwamba yule kijana ana kitu. Unaona, lakini sasa lazima kila siku endelee kupush, yani lazima kila siku endelee kupush.